Ukuaji wa Ngorongoro na Loliondo ni kwa sababu ya mikataba ya aina hii. Ukienda kwenye hifadhi zote hizo ambazo zimeingizwa, ya sita ni Mkomazi, nilitaka kusahau. Ya sita ni Mkomazi hapo kama unaenda Moshi. Maeneo yote hayo ukienda kutembelea, wananchi wanaondolewa kila mahali, ni vita. Wananchi wanauawa, wananyang'anywa mifugo, inapigwa minada ya uongo uongo, wananchi wanateswa kwa sababu ya ukuaji wa aina hii. Sijui kama mnanipata. Kwa hiyo hili ni la pili. Huu ukuaji wa rasilimali za nchi yetu, tunataka kujua hii mikataba inasema nini? Nani anayetaka rasilimali zake, za watoto wake, za vizazi vyake zigawiwe kwa wageni? Hawa watoto tunaowazaa tutawapeleka wapi? Tukiuza kila kitu, kigawa kila kitu kwa wageni, sisi tutabaki na kitu gani? Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 64 sasa. Tutawaachia nini watoto wetu? Tutawaachia nini? Hii ni habari yangu ya pili. Tujipange. Tujipange. Mama ndio kwanza ameanza. Ndio kwanza tujipange. Anayekwambia huyu mama ana nia njema, ana huruma, nani kama mama? Wewe. Wewe. Hilo la pili. La tatu. La tatu. Juzi kuachia jana, kuna waraka umetolewa huko mitandaoni. Waraka ulioandaliwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya nchi hii unahusu operesheni ya kijeshi dhidi ya wafugaji ambao wamekimbilia mikoa ya kusini, Lindi, Morogoro, Mtwara, Mbeya na kadhalika. Operesheni ya kijeshi, wanajeshi zaidi ya 600, 900, sio 600, 900 wakiwa na magari ya kivita na bunduki, wakisaidiwa na ndege za kijeshi na helikopta, wanaenda kufanya operesheni dhidi ya wafugaji. Operesheni ya kijeshi dhidi ya wafuga ng'ombe wa Kimasai na wa Kisukuma wanaodaiwa kusababisha migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kuna migogoro kweli ya wafugaji na wakulima.